Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ametaka kamati ya afya ya Seneti kutofunga hospitali ya Mama Lucy kufuatia madai ya utepetevu wa wahudumu wa hospitali hiyo. Kamati hiyo ilizuru hospitali hiyo na kuwahoji wahudumu wa afya kuhusu vifo vya Maureen Onyango na Edward Otieno kutokana na madai ya kupuuzwa na wahudumu wa afya katika hospitali hiyo.
Kamati ya bunge la Seneti inayosimamia masuala ya afya hii leo ilijionea wazi utendakazi wa hospitali ya Mama Lucy Level 5 na ambayo inalaumiwa kwa kusababisha vifo vya wagonjwa kutokana na mapuuza.
We have a capacity.
Wabunge walielekea moja kwa moja hadi katika wadi za wanawake wajawazito ambapo marehemu mama wa mapacha Maureen Onyango anadaiwa kupuuzwa na wahudumu wa afya baada ya kujifungua, jambo lililosababisha kifo chake baadaye katika hospitali ya rufaa ya Kiambu. Kamati hilo la Seneti vilevile lilizuru eneo la kufanyia upasuaji na kukagua vifaa vya matibabu. Aidha, wahudumu wa afya waliohusishwa na matibabu ya marehemu Maureen Onyango na mwenda zake Edward Otieno walidadisiwa kuhusu utendakazi wao kabla maafa hayo kufanyika.
The only problem I have is by the time the patient was falling from the seat, it means he was losing consciousness. So somebody should have been monitoring.
Something that you didn't do, Hassan, right?
Doctor on call would have been informed to come and attend to the mother at that moment. But generally there was I mean, the entire process was seamless and uneventful at that moment.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameiomba kamati hiyo kutoagiza kufungwa kwa hospitali ya Mama Lucy kufuatia madai ya utepetevu na mapuuza kwa wagonjwa.
Let's give it some time. Nairobi will work. Healthcare will work.
Maelfu ya wakazi ambao hutegemea hospitali hii wanataka viongozi kufanya hima ili kutekeleza marekebisho kwa nia ya kuboresha huduma za afya. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika hospitali ya Mama Lucy, kaunti ya Nairobi.
Familia moja kutoka mtaa wa Kiamaiko hapa Nairobi na